Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Huu ni utalii wa magari ambapo magari ya kizamani kutoka sehemu mbalimbali Tanzania pamoja na nchi jirani kutokea nchini Kenya yamekusanyika mkoani Arusha kama ambavyo unavyoyaona. Mratibu wa zoezi hilo anasema sababu iliyowakutanisha watu hawa ni kutaka kuyaenzi magari ya zamani, ambapo pia wanajaribu kufanya zoezi la utalii kupitia magari hayo.
Kwa majina naitwa George Joseph Msambure, ni CEO na founder Old School Rides Tanzania. Na leo hii tumekuja kama ulivyoeleza awali, tunafanya utalii na magari ya kizamani. Lakini safari hii tuko na ndugu zetu kutoka Kenya, the Mini Lovers of Kenya. Unaweza ukaona Mini Cooper za kutosha hapa zimetoka Kenya, lakini pia tuna magari mbalimbali ambayo yametoka Dar es Salaam na mengine ambayo yametoka hapa Arusha. Na tumekuwa na tuna tour ya siku 3 mfululizo, na baada ya hapo basi wa kurudi Kenya watarudi Kenya, na sisi wa Tanzania tutabaki Tanzania, wa Dar es Salaam warudi Dar es Salaam, na Moshi na Arusha pia waende katika makazi yao vile vile. Lengo ni kuenjoy au kufurahia utalii, lakini pia tunaunga juhudi za mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akiongelea kuhusu Royal Tour na vitu kama hivyo. Hii ni sehemu tu ya Royal Tour kwa sababu pia tumeungana na ndugu zetu kutoka Kenya. Hii inatuconnect au inatuunganisha Afrika Mashariki. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuenzi magari ya kizamani na pia kuonyesha kwamba magari ya kizamani yana sehemu au yana chachu ya kutekeleza katika jamii zote Afrika Mashariki.
Kwa majina ni Evans aka Aftab, Mini Lovers of Kenya chairman. Tuko hapa kwa mwaliko wa bwana CEO hapa Old School Tanzania. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba tunaunganisha magari yote mzee ya East Africa na kupea watu motisha kama kwamba uko na gari mzee pale, wajua kama hizi zetu zimetoka Kenya zaweza kufika hapa. So pia wewe ukiwa na yako weza pia kaifanyia kazi kidogo kidogo, na pia si lazima yani mtu aegemee kwa gari mpya. Gari zipo, waweza ka utilize hiyo iko utengeze na iweze kuwa safi. Kwa utofauti hazina tofauti vile juu most of the makes ziko sawa sawa. Sema tu kile tukasema tu ni wapata saa mtu ako na ile quality wataka, huwa anataka yake ikuwe hivi na yake ikuwe hivi, lakini hazina tofauti vile.
Okay, wewe labda turudi kwako. Gari kwenye haya magari yako kama zaidi ya 10 hapa, wewe unaona ni gari gani ambalo limekuvutia au la tofauti kabisa, labda tuonyeshe, lakini pia tuambie.
Mimi. Okay, leo nimekuwa attracted zaidi na ndugu zetu wa Kenya. Na niseme tu Watanzania tuna jambo la kujifunza. Haya ni magari ya kizamani kutoka Kenya. Hii ni Mini Cooper. Tunaita aka gari la Mr Bean. Kwa Tanzania sana sana tunapenda kuchukulia kama hivyo, lakini ni gari ambalo lina pistoni nne na nyingine zinatumia mfumo wa carburetor, nyingine zinatumia mfumo wa electronic fuel injection, na maana mfumo wa mafuta wa umeme. Lakini ni magari ambayo kwa kuangalia unaweza ukadharau kama ni gari labda linaweza lisiwe na mwendo, haliwezi kumudu safari ndefu, lakini ni magari ambayo yanafanya safari ndefu kama gari lingine lolote.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.